Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dondozi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Bila kupoteza wakati, tunaanza dondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yenye habari iliyopewa kipaumbele ni haweni bei ya petroli, serikali yasitisha ujenzi holela wa vituo vya mafuta. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia mpongeza Ruto kwa kuthibitishwa, wadau siasa waeleza ya kujifunza uchaguzi wa Kenya. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti ya Habari Leo ni serikali yaichukua taarifa asilimia 99.99 ya kaya. Habari katika ukurasa wa pili. Afungwa jela kwa kuua akigombea mwanamke. Habari katika ukurasa wa 8. Maaskofu wanusurika wakienda kumzika Chiteto. Habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Gazeti Habari Leo likiandika MV Mwanza kuleta mapinduzi ya usafiri majini. Habari katika ukurasa wa 4. Uchumi wa bluu Zanzibar kubadili maisha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia gazeti hili limeandika bei mpya ya mafuta inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Habari Leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Jaji Chande aja na funzo kutoka Kenya, azungumza na Mwananchi na kueleza katiba ya Kenya inavyowezesha mifumo kufanya kazi kwa haki, uhuru na uwazi. Asema hata Tanzania inawezekana kufikia huko. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Raila Dr. Ruto katika vita mpya ya spika wa bunge, habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika Liz, waziri mkuu mpya wa Uingereza, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wivu wakatisha maisha mke mume mbaroni, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika uchumi, bei za petroli dizeli za shuka, wadau wafunguka, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kibano wahujumu NHIF yazuia upigaji wa bilioni 7. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni NCCR yaunga mkono tozo, ni kutokana na kuwepo kwake kisheria, yampongeza Rais Samia kwa kusikiliza kilio cha wananchi, yafafanua kiini cha kuanzishwa kwake. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika makamishna wasaidizi ardhi wakalia kutikavu, habari katika ukurasa wa 4. Msamaha wa riba kodi ya pango kuongeza mapato, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Profesa Mwandosya atembelewa DAWASA, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kilio upigaji wa tozo maegesho, wananchi walalamika kupewa taarifa feki, wahusika wakiri. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Adha abiria usafiri ulanguzi na ulistendi kuu ya Magufuli, habari kwa urefu zaidi inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika haueni bei ya petroli ya shuka, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika waziri aagiza vigogo ardhi kuondolewa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Kinana ataka viongozi ving'ang'anizi watoswe, habari katika ukurasa wa 7. Mauaji yatikisa kila pembe, habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Zoran atoa neno kuondoka Simba, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele Jumatano leo ni Mwigulu Nchemba kichwa kinauma, ni kutokana na kilio cha tozo nchi nzima, serikali yashauriwa kutumia wataalamu wa uchumi wa Zambia, habari katika ukurasa wa 4. Kigogo Chadema fichua siri polisi, andika waraka mzito kwa Rais Samia, eleza sababu za uchunguzi wa kesi kuchukua muda mrefu, ashauri undwe FBI kuchunguza kesi za jinai badala ya kuendelea kutumia polisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Raia Mwema limeandika ujenzi wa meli 5 wawachanganya madalali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika unyama mtupu, Mwanafunzi mvulana adaiwa kumuua kwa shoka mwenzake wa kike kisa ngono. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema Jumatano leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima, yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni vigogo ardhi kikangoni, Waziri Mabula aagiza kuhamishwa mkurugenzi kutoka wizarani, wengine wajitathmini kwa kushindwa kwenda na kasi ya Rais Samia, asema vituo vya mafuta ambavyo havipo kihalali viondolewe, kwani kanuni inaelekeza vijengwe umbali wa mita 200 na makazi. Ya habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mpango ataka sera rafiki sekta ya kilimo. Lakini pia gazeti hili limeandika adaiwa kumuua mwanafunzi mwenzake kisa alitaka kumbaka. Habari katika ukurasa wa 8. Tanzania kumpa ushirikiano Ruto. Habari katika ukurasa wa 3. Polisi Zanzibar yatoa onyo kwa watendaji. Habari ni katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Gazeti Uhuru, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Rais Samia kutangaza matokeo ya sensa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kinana asifu ujenzi wa meli MV Mwanza. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika serikali yashusha bei ya mafuta. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, yenye habari iliyopewa kipaumbele ni Waziri Harune ameongeza makali CAG, amtaka dhibiti mchwa wanaotafuna fedha za umma. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika asilimia 99 ya kaya zimehesabiwa Makinda. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. ZRB yahimiza utekelezwaji sheria za kodi. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Kinana apongeza kasi ujenzi wa MV Mwanza. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Liz Truss mrithi Johnson waziri mkuu Uingereza. Habari ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vyuo VETA kujengwa wilaya 62, serikali yatenga bilioni 100 mwaka wa fedha 2022-2023 zitawezesha kujenga majengo muhimu katika vyuo hivyo ili kuanza kutoa mafunzo. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Kinana haitimisha ziara yake kwa kishindo Mwanza. Habari katika ukurasa wa 5. Selasini aunga mkono tozo. Habari ni katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika RC Kunenge isitowafumbia macho wanaokwamisha miradi ya maendeleo. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika kisukari kwa watoto chawekewa mikakati Afrika. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani Jumatano leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani lenye limeandika mambo saba ya mtoa Zoran Simba, Boko Nyango watajwa, Matola aruka kiunzi kupanga mziki wote leo. Habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Kisinda kutikisa TFF Ijumaa, Yanga Azam ni show ya kibabe. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni 2-2. Lakini pia gazeti hili limeandika kocha mpya Azam kazini, apewa mitihani miwili da. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Oscar Oscar funguka, kwani Mwakinyo vipi? Habari ni katika ukurasa wa 12. Big match ni Inter vs Bayern leo Jumatano saa 4 kamili usiku, Gofu Africa Live da. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika vikosi vya hela nyingi duniani, tetesi za usajili ndani, Coastal Union kazini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Ninalo gazeti Champion Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sababu tatu Zoran kuondoka Simba, Dejan abaki kwa masharti, Barbara mtaja kocha anayekuja, awawahi wa Malawi Fasta atambulishwa Al Ittihad. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Fei Toto ana balaa huyo, Yanga yafikisha mechi 40 bila kufungwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baada ya kutoa bongo, Yanga tutamtumia Kisinda ligi kuu, Kisinda aibuka afunguka mazito. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam kocha mpya atatupeleka fainali kafu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Simba vs KMC kitaumana leo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Championi Jumatano leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti Jumatano leo. Asante kwa kutuchagua.